Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa darsa yetu hii ya TAARIIKHUL KHULAFAA, ambapo leo tupo katika ukurasa wa 20 bado. Faslun fi bayani kaunihi sallallahu alayhi wasallama lam yastakhlif wa sarra dhalika. Faslu hii itaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka khalifa na alilificha hilo, yani kusema fulani ndio awe khalifa, Mtume hakufanya hivyo. Qala al-Bazzar fi musnadihi حدثنا عبد الله بن وضاح الكوفي حدثنا يحيى بن اليماني حدثنا إسرائيل عن أبي اليقظان عن أبي وائل عن حذيفة قال قالوا يا رسول الله، kwamba masahaba walimwambia Mtume, ya Rasul Allah, ala tastakhlifa alaina, utuwekei khalifa? Pengine walipomwona na umwaumwa, hali ishaanza kuwa ya kutishatisha ile kwamba huyu mtu huenda akatuondokea, wakamwambia Mtume, utuwekei khalifa, utuambie kwamba fulani huyu ndio atakuwa baada yangu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in astakhlif, kama nitaweka badali, nitaweka khalifa, alaikum, juu yenu. In astakhlifa alaikum, nikiwawekea khalifa, fataasuna khalifati, mkamwasi khalifa wangu, yanzila alaikum aladhabu, itashuka juu yenu adhabu. Nikimweka khalifa nanyi mkamwasi khalifa huyo, mkamweka mwingine mnayemtaka, mkafanya mambo yoyote, basi itawashukia adhabu. Akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa Abu al-Yaqdhan dhaifun. Abu al-Yaqdhan asema ni dhaifu. Fa akhraja ash-Shaykhani, na amepokea Imam Bukhari na Muslim an Umar annahu qala hina tuina, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wakati alipochomwa vyembe, alitakiwa kuweka khalifa na yeye akawaambiwa, Umar, ushapatwa na majeraha hayo, lolote laweza kukutokea, tuwekee khalifa. Basi Saidna Umar alisema, in astakhlif faqad istakhlafa man huwa khairun minni, kama nitaweka khalifa, aliweka khalifa aliye bora kuliko mimi, yani Aba Bakrin, anamkusudia Abu Bakari. Abu Bakari alipokuwa anaenda kwenye hali ya kuumwa na kufa, basi alichagua kikundi cha watu kadhaa akakipendekezea mtu ambaye ni Saidna Umar awe huyu. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi mimi nikifanya itakuwa nimefanya suna ya Abu Bakari, maanake nitakuwa nimemfuata aliye bora kuliko mimi, itakuwa sikuanza mimi jambo hilo kwa sikukosea. Wa in taatrukukum, na nikiwaacha bila khalifa, faqad tarakakum man huwa khairun minni, alishawaacha hivi hivi aliye mbora kuliko mimi, yani Rasulallah, anamkusudia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Maanake mtume hakuweka khalifa. Kwa hapa itakuwa basi yeye anakuja kudhihirisha wazi kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka khalifa. Fa akhraja Ahmad wal Bayhaqi fi dalail an-nubuwa bisanadin hasanin an Amri ibn Sufyan qal lamma dhahara Ali, alipodhihiri Ali yaum al-Jamal, siku ya Jamal, kuna vita vilikuwa waqiatul Jamal, aliposhinda basi Sayyidina Ali siku ya Jamal qala ayuha nnas inna rasulallahi lam yahdi ilaina, Mtume hakutuwekea khalifa, maana yake au hakutuwekea, hakutuhusia fi hadhihi imara, katika huu uongozi, shay'an, kitu chochote, kwamba nikiondoka basi huyu, hakutuwekea. Hatta raaina min arrai, mpaka tukaona katika mapendekezo na rai zetu, an nastakhlifa Aba Bakari, tumweke khalifa Abu Bakari. Fa aqama wastaqama, maanake akasimamisha sheria naye akafuata sheria, akanyoka kalingana sawa. Hatta madha lisabili, mpaka akafa. Thumma inna Aba Bakari, kisha Abu Bakari raa min arrai, aliona katika rai, an yastakhlifa Umara, amweke khalifa Umari. Fa aqama wastaqama hatta dharaba dina bijirani, maanake mpaka akaiweka dini karibu yake, maanake ni kule kuenda na dini katika kuifanyia umadhubuti, uadilifu na mambo mengine yote ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa kule kuthibiti katika mambo ya kidini ndio kusema dini ameiweka jirani yake. Thumma inna aqwama, kisha hakika jamaa, talabu dunya, walitaka dunia, fakanat umurun yakdhi llahu fiha, yakapatikana mambo ambayo anahukumu Mwenyezi Mungu katika mambo hayo kwa hao waliokuwa wakitaka dunia. Wa kharaja al-Hakimu fi al-Mustadrak wa sahahu al-Bayhaqi fi al-Dalaili an Abi Waili qal qila li Ali, aliulizwa Ali, Sayyidina Ali aliulizwa, ala tastakhlifu alaina, utuwekei khalifa? Qala, akasema mastakhalafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa astakhlifa, hakuweka khalifa mtume na mimi nikaweka khalifa. Walakin in yuridi llahu binnasi khaira, lakini akiwatakia Mwenyezi Mungu watu kheri, fasayajmauhum ba'di ala khairihim, atawakusanya watu hao baada yangu mimi juu ya mbora wao. Kwa kuwa mtume hakuweka khalifa, lakini watu si walikuja wakakaa kwa Abubakar labda mfano wake. Kwa hiyo hata mimi nisipoweka khalifa, Mwenyezi Mungu atamuweka ambaye ni mbora wenu, mtajikuta tu wote mmekaa kwa huyo mmoja mtakayemteua na mkakuta anawapeleka vizuri. Kama jamaahum baada nabiyihim ala khairihim, kama alivyowakusanya baada ya mtume wao juu ya mbora wao. Na ndio malengo sasa ya kukisoma kitabu kama hiki, kwamba Saidina Ali karamallahu waja, ambaye kuna kikundi cha watu kinaitakidi kwamba kinamfuata yeye zaidi, kinampenda, kinamthamini kwa kuwa yeye ni katika Ahlibaiti pamoja na Ahlibaiti wengine, na kumwona ana haki na kuona mamlaka na madaraka ambayo alipewa Saidina Abubakari na wale waliomfuatia wawili ni kama vile ni yaliwekwa mahali si sahihi, ni kama yaliporwa na mambo mengine. Lakini Saidina Ali karamallahu wajha ana maneno mengi ya kuonyesha kwamba yeye yuko kinyume nao, yani rai yake yeye iko tofauti na rai ya wale wanaojifanya kujipendekeza kwa Saidina Ali, lakini kumbe wako kinyume naye. Hapa Saidina Ali asema kama Mungu atakuwa amewatakia kheri watu, atawakusanya baada yangu mimi kwa mbora wao, kama ambavyo amewakusanya. Karibu. Haya, subira kidogo. Kama ambavyo baada ya mtume wao alipokufa aliwakusanya watu kwa mbora wao. Baada ya kufa mtume, nani alikaa? Watu walikuwa chini ya nani? Watu walikuwa chini ya Abubakari. Kwa hiyo ni kana kwamba anapongeza jambo la Abubakari na anamsafisha, anamtakasha, anamtaja vizuri. Nikiondoka mimi, Mwenyezi Mungu kama anawatakia kheri atawakusanya chini ya mbora wao kama alivyowakusanya chini ya mbora wao baada ya nani? Baada ya kufa mtume wao. Ikiwa wote twafahamu, tunaokubali na hata wao wasiokubali, lakini wanafahamu kwamba baada ya mtume Watu wote walikusanywa chini ya nani? Chini ya Abubakari. Sasa Ali asema ni mbora wao, walikusanywa chini ya mbora wao. Ali asema Abubakari ni mbora wa watu. Mashia wasema Abubakari, wana maneno yao, wanasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakaye wahukumu, eh? Sisi hatuna namna ya kuwahukumu, ila jukumu letu sisi ni kuitoa kile ambacho tunakijua, eh? Na ndivyo alivyotumfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema idha dhaharat albid'u wa la'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha faman kana indahu al-ilmu falyanshuruhu. Ikifika mwisho wa zamani kama hivi, bidaa zikaenea, ikawa wale watu wa mwisho wa umma huu wanawatukana watu wa mwanzo wa umma huu, aliyekuwa na elimu aieneze. Kwa hiyo ukisikia atukana Abubakari na wewe wamjua Abubakari, ukisikia afagiliwa Ali lakini Ali wamjua maneno yake anayoyasema kuhusu huyu, itoe, kwa sababu ukibaki nayo itakuwa una dhima, eh? Asema Mwenyezi Mungu akitutakia kheri au akiwatakia kheri, atawabakisha, atawakusanya kwa mbora wao kama alivyowakusanya kwa mbora wao baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Qala Dhahabi, amesema Imam Dhahabi, wa inda rafidha abatilu, na kwa Rafidha ndo hao Rafidha, makundi ya kipotofu wakiwemo hao Mashia, kuna abatilu, kuna maneno mengi ya uzushi na porojo yako mengi. Fi annahu ahida ila Ali, miongoni mwa hayo maneno ni kwamba eti Mtume alihusia kupewa nani ukhalifa? Ali radhiallahu anhu. Waqad qala Hudhail ibn Shurahbil, alisema Hudhail mtoto wa Shurahbil, kana Abu Bakari yataamar. Inshallah, naona tuna mgeni pale, tuishirie hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atufafikishe, tutakuja kuendelea darsa hii katika wakati ujao. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.